Sikataramasaya, kila malango, malango, malango ya ukoo, malango ya familia kwenye maisha yako, malango ya mizimu, malango ya kwa mjomba, malango ya kwa shangazi, malango ya ukoo upande wa kwa baba, malango ukoo upande wa kwa mama, ninayavunja kwa jina la Yesu, ninayafunga hayo malango. Leo unalia kwa sababu kuna malango yamefunguka. Leo unateseka kwa sababu kuna malango yamefunguka. Kuna malango kutoka kwa majirani, kuna malango Yesu, malango ya magonjwa, malango ya masikini. Kila unapojaribu kupata mtaji ufanye biashara, unajikuta ile biashara inashuka kwa ghafla. Kila unapojaribu kutafuta kazi, unajikuta kazi kunakuwa na vipingamizi. Ujue kuna malango. Leo tunakamata kila malango, tunayapigiza kwa jina Yesu, tunayapiga kwa jina Yesu. Piga malango, bomoa kila malango ya kuzimu, bomoa kila geti za kuzimu, bomoa kila malango ya ukoo, ukoo kwa shangazi, ukoo kwa mjomba, ukoo kwa ndugu zako, bomoa, kanyaga katika jina la Yesu. Tunabomoa, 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 tunabomoa katika jina la Yesu Kristo. Taramasaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunasimama na maombi, siku 3 ya kufunga na kuomba. Hakikisha unajiandaa leo, hata kama umeshakula sasa unatakiwa kustopisha na kuanza kuingia kwenye maombi ya siku 3 kufunga na kuomba. Kuna malango, tunapiga malango, tunafunga malango, na wewe utapiga hatua. Ndani ya maombi ya siku 3 utaona Mungu akitenda muujiza kwa jina la Yesu. Hivyo naomba tusimame katika namba 1 ni kusafishwa, namba 2 ni kuachiliwa, namba 3 ni kutoka katika mikono ya adui na katika malango na katika mauchawi na katika mizimu ya ukoo kila pande zote. Hivyo vitu tunatakiwa kuomba ndani ya siku 3 hizi, Mungu awe amefungua na malango yenye baraka yaingie kwako, malango ya mafanikio yaingie kwako, malango ya kustawi yaingie kwako. Haleluya! Mungu atende muujiza. Katika kusafishwa utasoma mwenyewe kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 1 mstari wa 7 mpaka 9. Hiyo inahusu habari ya kusafishwa. Kutoka kuachiliwa, utasoma kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 7 mpaka 9, na kutoka katika mikono ya maadui utasoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 mpaka 38. Lakini pia utasoma kitabu cha Mathayo 17:21 na utasoma kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Hizo ni habari za kufunga na kuomba, na Mungu atakupa majibu kamili. Rapakashapatayamandelebosika. Ninavunja, ninapiga kila vizuizi, ninapiga kila vipingamizi kati Yesu Kristo aliye hai. Ninamuunganisha kwenye maombi ya siku 3 na Mungu atende muujiza. Kama kuna watu wengine unawapenda watumie maombi haya. Naomba pia uandae sadaka ya kufunga malango na Mungu atakubariki. Kuna sadaka ishatolewa msalabani kwa ajili yako wewe upone, na kuna sadaka itakayotoka mkononi mwako kwa ajili ya kufunga malango, kwa sababu wanaosababisha matatizo sio Mungu, ni watu wengine. Wanakujua, wengine ulizaliwa nao, wengine ni ndugu zako. Kwa hiyo tunafunga malango. Niandikie message, nitumie kwenye namba au nitumie kwenye WhatsApp na Mungu